Contact us now.
Mimi naitwa Swalehe Hamisi Musa, mzaliwa wa Shinyanga. Huku nimekuja kutafuta maisha. Haya ni kutafuta maisha. Shughuli zangu mimi ni za ujenzi. Nilipanga mafundi kwangu hapa, nikapanga na site nyingine huko, ili shughuli zangu ziweze kuendelea hapa. Katoto kangu haka, wakati natoka kwenye site nyingine kuja kwenye site hii ilikuwa nyumbani hapa, mama yake akaniita, akaniambia hebu niangalizie mtoto hali yake, mimi amenichanganya kidogo. Nikamwangalia, macho yameshaingia ndani, nimbe shida nini? Anahalisha. Sasa kwa nini usimpeleke hospitali? Nilikuwa namwangalia kwanza. Basi akawa amempeleka hospitali, akarudi afanye vipimo, akaambiwa umepima eh. Haya, niko hapa. Kalala siku, hali ikawa mbaya, akaniamsha, nikakaangalia.
Kwanza umekosea, tunajua ulianza tu mwanzo.
Nikakaangalia asubuhi, nikakaangalia. Sasa mtu kaona hali yake, nikamwambia mpeleke hospitali. Kaenda kamwamsha jirani pale, kamueleza, kawasha pikipiki, kampeleka. Aliponiambia kwamba, akanipigia simu kwamba huyu mtoto huyu ameshaisha. Kidogo nilichanganyikiwa. Changanyikiwa, kaingia ndani, kapakia begi langu, nguo, sijielewi yani. Yaani kiufupi sijielewi. Niliita boda boda mpaka kwa dada yangu, ambia bwana kuna hili kuna hili, mimi natembea. Naona hapa imeshanichanganya habari sasa. Ndio hivyo. Anayesema kwamba sipo ni nani? Sasa wakati nipo na mmenikuta niko hapa kwamba nimekimbia mji, nimekimbiaje? Mimi mmenikutaje hapa? Kama nimekimbia. Kama kuna jingine naweza mkanihoji tena. Nilipofika kule niliswali sana. Swali sana kwa sababu sina dhuluma, sijawahi kufanya dhuluma kwenye shughuli zangu zozote hizo nilizozifanya hizi. Zozote hiyo mtu kafanya kibarua kwangu lazima apate pesa yake. Na hili jambo linakujaje kwa hivi? Mtu alikuwa mzima ghafla. Alikuwa mzima. Sasa hii inakuwaje hii? Yaani inakuwaje hii inakuwaje? Mtu alikuwa mzima yani inakuwaje ghafla? Hii inakuwaje? Sasa kama ni hivi sasa bora nijinanie tu sasa. Nijiue tu. Kama ni mimi nijua kwa nimepanga bora nijiue tu yani. Kwa sababu kama mtoto alikuwa ni mzima au kitu chochote ghafla inatokea hii, si bora nijiue. Basi niko kule mlimani huko nimetulia, baada ya kumaliza kuswali nikatulia, nikafikiria, nikachukua nguo nikaweka hapo, viatu hapo, kabaki kwenye box. Kapiga mahesabu, sema hapa sehemu hiyo kwa nini ukijiachia kule chini huko, yaani huwezi ukasalimika huko, ni parefu. Unaweza kuwa hata mita 18 mpaka 20 ukiangalia huko. Nikakaa nikafikiria, ni moyo kanijia tu, nikafikiria kwa nini kwa hivi. Nikaona nirudi. Katembea tembea mpaka sehemu kaona hapa, nikaa hapa, nikawasha simu, nikampigia jamaa mmoja, nikamweleza, nikamwambia bwana, mimi nishawasha nguo zote mpaka sasa hivi. Akasema basi. Nikamtumia kapesa, akaniletea nguo nilizonazo hapa. Hapa mambo sasa hivi ya begi shati pekee.
UTATA ni nini mpaka kupelekea labda pengine wewe kuondoka ghafla nyumbani?
Tata, mimi ni Muislamu, nizaliwa kwenye dini mbili, yaani ili ieleweke kabisa, ni dini mbili. Mimi dini yangu niliyochagua ni Uislamu.
Kafuata kwa baba yangu Muislamu, baba yake ni Muislamu, mama yake aliyemzaa ni Muislamu, mpaka baba zangu wote ni Waislamu. Sasa mwanamke mimi niliyompata akafuata dini yangu, tumeishi naye, nimezaa watoto watatu tukiwa ndani ya Uislamu. Ghafla mambo ya kuhama hapa hapa na pale ya kikazi, nikakutana na swala la mabadiliko ambayo sikulifahamu mapema. Yaani wewe mwanaume unaenda kazini, unarudi huko ulikokuwa unarudi unakuta mwanamke yupo. Ukitoka anaenda tena kashaingia kwenye dini ya Wakristo bila kukuambia wewe. Inawezekana hivi? Nikuulize mwandishi, inawezekana hivi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nilipotambua hilo nikamwambia ni heri ukaongea mapema ukaenda tu mwenyewe kwamba kwa njia nyeupe tu kwamba hivi, na mimi nikajua la kufanya. Ndani leo hatuwezi kuwa na serikali mbili. Tutakuwa na watoto tabaka ngapi? Yaani wewe unasali kule kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nini, na mimi huku niko na madua huku. Inawezekana hiyo? Hiyo inawezekana hiyo? Hilo kitu ambacho hakiwezekani. Yaani hata nisipoenda kuuliza mashehe, iwe msikiti wa Ijumaa huko, popote pale niende kaulize, ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Maamuzi yako ni yapi kama baba wa familia, kichwa cha familia? Kwa sasa hivi tayari imeshatokea, maamuzi yako ni yapi?
Kitu cha familia sasa hivi kishatokea sasa hivi, kwa mimi Muislamu, hiyo watoto waishapeleka huko kisheria ya dini ya Kiislamu, mama na watoto kama umehama umepelekwa kwenye dini, kaenda kwenye kahamia kwenye dini nyingine ya Kristo huko, akitaka kutoka kurudi huku anatakiwa asilimu. Hicho ndio cha kwanza, asilimu kabisa ndio arudi tena. Sasa jambo limetokea kama hili, alafu na watoto aishawapeleka huko, yeye mwenyewe kashabatizwa tayari. Ikawa na picha nimeshaziangalia picha kabla ndio hajafariki, nishaona picha, naona kabaki nawaza nawaza nafikiria mpaka hivi yote namna hii. Kama kwanza mchungaji mwenyewe anakwenda, unakwenda mchungaji unakwenda kubatiza, wewe unajua ni mke wa mtu, mume wake ni Muislamu, alafu unabatiza. Unabatizaje sasa mtu wa namna, unambatizaje mtu wa namna hii? Mimi sikuleta vurugu kwenye nani? Kwenye familia ya mtu.
Kwa changamoto hapa mpaka kutokupelekea kutokuzika ni udini.
Changamoto hiyo sasa hiyo, yani kwa upande wangu mimi ilikuwa ni kwa mimi kwa kufikiria mimi kuna kuondoka hapa, nikuchanganyikiwa, nimeona hilo jambo likiwa kwenye kichwa, itawezekana gani si bora niondoke, nikaanze maisha mapya. Kama sio kujiua, ni bora niondoke nikaanze maisha mapya.
Maamuzi yako sasa ni yapi? Sasa hivi tunahitaji labda mwili urudi,
Maamuzi sasa hivi mwili urudi kwa hifadhi kwa jina kwa nani, kwa dini ya Kristo. Huko mimi huko tena sihusiki kabisa.
utakuwa tayari kushiriki lakini
Kushiriki ni maana
kwenye maziko ya mwanao?
Sasa hilo wenyewe wakazike tu. Wao kazike tu. Ila kufupi mambo ya dini mbili haiwezekani.
Uone kwamba tafsiri yake utakuwa umesusa.
Nimesusaje sasa?
Umesusa mwili wa mwanao. Na wananzengo pia wanakuangalia, wanahitaji pia kufanya kushirikiana na wewe. Hujaona ukatafakari kwamba hii pia inaweza ikaniletea nani picha mbaya kwenye jamii kwamba umesusa mwanao?
Kwamba nimemsusa mwanangu. Wao waende tu wakamzike. Sio kwamba ni nani, wakamzike tu wao, lakini mimi hilo itakuwa kidogo nani shida.
Basi akampigia simu akamwambia, basi njoo
Njoo naye. Mama akarudi na mwili nyumbani. Alipofika akakuta hamnako mtu, ni vitoto. Vitoto vikafungua, akaingia ndani. Piga simu akamwambia, niko maeneo ya wapi? Hii ni kama ni mtotoro, sijui na mtoto kama kivukoni kule. Yuko kwa dada. Basi hali hii ikamfanya mama akalala hapa peke yake na majirani. Asubuhi sasa harakati zikaanza, anapigiwa simu haipokelewi, anapigia simu haipokelewi. Mwisho akaja shemeji yake aliyeoa mdogo wake na mwenye mji. Wakaja wakasema ni kweli huyu bwana amefika kula asubuhi, lakini hatuelewi alikokwenda. Basi sasa tukakaa, mwisho ni nini? Sasa tunafanyeje? Tunataka kuzika. Tukamwambia hapana, hatuziki kwa sababu taarifa imekuja imechelewa, wananchi wameshasambaratika. Taratibu wetu, msiba ukitokea masaa kama haya, basi tunausitisha mpaka ifike jioni ili waalikwe kesho waje. Tukakubaliana hivyo. Baadaye akatuma taarifa kwa wana ndugu zake, waambieni wana ndugu kama ni kuzika wazike. Kwa hivyo inaonekana kulikuwepo na mawasiliano kati ya wanandugu walioko hapa na yeye, ila mke akipiga simu haipokelewi. Basi hali hii ikaendelea hivyo, mwisho tukashauriana, wakabeba mwili wakapeleka mochwari. Basi tukawa tumesambaratika hapa. Leo asubuhi tumefika, hali ni ile ile, jamaa hayupo. Wananchi wakaliweka mezani kulijadili, ikaonekana kwa kweli hajatenda kitu cha kiungwana. Sasa nini kifanyike? Sikuzika tutazika. Sasa kukatokea mvutano, ni namna gani tutazika? Mwili uko mbali, utafikeje hapa? Ndugu waliokuja kuwakilisha wanahitaji wananchi wawajibike. Wananchi wamesema sisi hatuchangi, na wao wanasema hawana pesa. Hiyo ndio ikaleta mvutano mkubwa. Mwishowe watu wakazira kwamba kama ndio hivyo, tunafanya kitu kimoja, bebeni mwili wenu na msafirishe mwende mkazike kokote mnakotaka. Kama mmeshindwa kuovercome gharama ambazo tunazihitaji hapa, wao wanasema watoe shilingi 150,000 mambo yaishe. Kukatokea gharama ndogo ndogo ambazo wenzangu wamezieleza hapa. Kwa hivi likawa limetushinda. Sasa tumekaa ghafla wakasema mfiwa akaja mme. Mme simama eleza mambo, hakueleza. Sijui alimhoji kitu gani kwa sikukielewa. Nikashtukia amerudisha na maiki ameondoka. Nilichokisikia, kwa hivyo unatuzilia, unazira. Biashara ikaishia hapo, kaingia ndani. Sasa kwa kweli imekuwa ni msiba ambao umekuwa na mvutano. Wananchi wanajaribu kubembeleza wafiwa, wafiwa wanaonekana kuwa ni wakali, afu wao ndio wanataka wapange taratibu kwamba sisi Nzengo tufanye hivyo wanavyotaka, na Nzengo imesema sisi hatuwezi kuwajibika, huu ni uzembe wa kifamilia. Basi tukawa tumeishia kwa mtindo huu. Kwa hivyo ndio kama mlivyoona hatua zingine zimefanyika na ninyi mpo mmeona kwamba nini kinaendelea, na hata mwili umefika. Mwili waliugomea wasiushushe, mwili waliugomea usiingie ndani, lakini imelazimishwa mwili ushushwe na uingie ndani, utoke nje uagwe, ndipo upandishwe kwenye gari kwenda malaloni. Kwa hivyo niseme kwa ufupi, mambo haya yameenda kwa mtindo huo.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.